E bwana, Harmonize kwa mara yake ya kwanza ameweza kufunguka kitu ambacho kimechukuliwa au kimetafasiriwa kwamba ni madongo kwa Diamond Platnumz. Kama tunavyojua kwamba hapa Tanzania wasanii ambao wanatamba, wasanii ambao wanaongelewa, wasanii ambao hawaishi kuzungumziwa mitandaoni, pia midomoni mwa watu, vile vile ni wasanii ambao kila siku watu wanawalinganisha sana. Hapa tunakuwa tunamzungumzia Harmonize na Diamond, au sio?
Yeah.
Sasa siku zote tunafahamu kwamba wawili hawa kuna issue fulani hivi kama wanakuwa wanashindana shindana hivi, yani mtu fulani akisema hivi, mwingine anajitokeza anasema hivi, mtu fulani akisema hivi, mwingine anajitokeza anasema hivi. So kila mmoja anataka kuwa mkubwa kuliko mwenzake, lakini ukweli ni kwamba Diamond ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana, alafu ni msanii ambaye kila siku watu wakimlinganisha na Harmonize wanaona kama anashushwa hadhi, au sio? Kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond ndo aliyemtoa Harmonize.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo Harmonize ni kijana wa Diamond.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wanapofikia sehemu kwamba wanaanza kumshindanisha Harmonize pamoja na Diamond, watu wanakuwa wanasema kwamba mbona kama baba anashindanishwa na mtoto, au sio?
Kabisa kwenye game kwa sasa huwezi kumlinganisha Diamond na Harmonize.
Kweli.
Hata kama anakuja sawa, anakuja kwa speed, lakini huwezi kufikia hatua ya kwanza kumlinganisha Diamond na Harmonize.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond atabaki kwa Diamond Platnumz yupo juu. Unaona? Kwa sababu yani ukianza kulinganisha Harmonize na Diamond kwa hivyo unamkosea Diamond.
Kweli, na hicho ni kitu chako, wewe umeongea hivyo, lakini kuna watu ambao wanawalinganisha. Sasa Harmonize ameweza kufanya interview kwenye East African Television na amezungumza vitu vingi kwa kweli. Kikubwa ambacho amekizungumzia ni kuhusiana na swala zima la kulinganishwa. Anasema ni vizuri watu kumlinganisha yeye pamoja na wasanii wengine, si kosa. Yaani yeye kumlinganisha na Marioo, kumlinganisha na Burna Boy, kumlinganisha na Barnaba, kumlinganisha na Wizkid, kumlinganisha na nani, sio kosa. Lakini kosa lake anadai, kwa nini watu wanamlinganisha na wasanii ambao si hadhi yake, si level yake?
Ya kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hapa Tanzania
Na unajua kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba Harmonize yeye waga amlinganishe na mtu yoyote, wanamlinganishaga yeye na Diamond, au sio? Sasa yani alipoulizwa lile swali kwamba wewe waga unachukuliaje watu wanapokulinganisha, maana yake ni kwamba moja kwa moja mtangazaji alikuwa anamaanisha unachukuliaje unapolinganishwa na Diamond.
alikuwa na Diamond Platnumz.
Unaona, Harmonize anasema kwamba yeye hapa nchini Tanzania watu wanavyomchukulia sivyo. Anadai kwamba level ambayo Harmonize analinganishwa nayo sio ya kwake.
Sio ya kwake. Kwa hiyo amesema kidogo muunganishe na wasanii kutoka Jamaica, mlinganishe na wasanii wakina Wizkid, wakina Davido Nigeria au kutoka Ghana kule, lakini kwa Tanzania hapa sio vizuri, kama vile unamkosea yani kumlinganisha na wasanii wa hapa. Kwa hiyo maana yake level yake imeshavuka, haiwezi kalinganishwa na msanii wa hapa Tanzania.
Imeshavuka mipaka.
Lakini bado ukija ukiangalia hapo kuna wasanii wakubwa, kuna wakina Alikiba, unaona, kuna kina Diamond Platnumz, kuna wasanii wengi hata kina Rayvanny, kwa sababu mimi nasikia vile labda angesema kina Rayvanny bado ni level za kina Harmonize.
Yeah. Diamond. Yani Rayvanny unajua baada ya Harmonize kujitoa pale WCB, jinsi ambavyo Rayvanny walimbrand ni kwamba azibe pengo ambalo Harmonize aliliacha.
Kwa nao.
Na ukiangalia moto wa Harmonize kwa sasa hivi ni mkubwa sana, mkubwa mno.
Ya kweli. Hala sana kwa sababu unajua yani hajaongea tu yeye kwanza, hajajiongelea yeye mwenyewe mpaka msanii wake kamuongelea msanii wake sio kumlinganisha na wasanii yani wa hapa Tanzania.
Wa hapa Tanzania.
Kwa hiyo mpaka Ibra bado anapewa nyota za kuwa msanii wa kimataifa zaidi, umeona? Kwa hiyo sijaelewa lengo lake ni nini.
Mimi nahisi Harmonize ameamua kusema hivyo kwa sababu unajua watu kila mmoja anataka yani lazima mtu kila mmoja ajikweze, au sio? Na hapa duniani ndo ilishazoeleka hivyo, kila mmoja lazima avutie kwake. Mbamba wanasema mbamba ngoma upigia kwake, au sio?
Mbamba ngoma jivutia kwake.
So Harmonize anaamua kufanya hivyo, maana yake ni kwamba hataki aonekane yeye ni cheap, au sio?
Yeah, kweli.
Ya, kwa sababu akionekana kwamba yeye analinganishwa na wasanii tu kutoka humu Tanzania, itaonekana ni kama vile inamshushia hadhi. So ndio maana anasema kwamba nilinganisheni na wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Ghana, na ametaja mataifa makubwa ambako kuna wasanii wakubwa.
Mataifa Ghana kwa Afrika ametaja
Nigeria ametaja Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Davido.
kuna wasanii wengi sana, Wizkid, Davido, Burna Boy.
Hao ndo wasanii ambao Harmonize anasema hao ndo mnatakiwa kunishindanisha nao.
Lakini kikawaida huwa kuna wakubwa, hata unapotoka huwa kuna wakubwa ambao wameshapiga hatua kuliko wewe.
Kweli nakubali.
Kuna kwa mfano ukimchukua Diamond Platnumz Ni msanii ambao ameshatoka nje kimataifa kabla ya Harmonize, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo nataka kwanza mkubali kwanza cha nyumbani kwamba na mimi natamani kufika katika level fulani.
Kweli.
Umeona? Nakumbuka kuna interview moja ya marehemu Kanumba, aliwahi kuulizwa siku moja kwamba wewe unamkubali nani kwa hapa Bongo? Alisema kwamba mimi natamani kufika level za JB. Umeona? JB, lakini kwa naona JB ni mtu mdogo sana kwa sisi watazamaji, lakini kumbe Kanumba alikuwa anatamani kufikia kwa JB.
Level yake.
Sasa Harmonize leo hii anakuja kusema mimi msinilinganishe na msanii wa Tanzania, nitakuwa mnifananishe na wasanii wa nje wakina Davido, wakina Wizkid, wasanii kutoka Ghana, Jamaica, lakini sio wa Tanzania, wasanii wa Tanzania.
Maana yake ni kwamba ndani ya nchi yake hamna msanii.
Kwa hakuna msanii anayelingana na yeye. Kwa hiyo yeye ndo top, yani yeye ndo final say tuseme. Yani mimi kama nikisema kwamba msanii bora kutoka Tanzania atakuwa ni yeye. Lakini kwa mashabiki sijajua wenyewe wana maoni gani.
Yeah. Kwenye mashabiki naona wengi wanasema kumlinganisha Harmonize pamoja na Diamond ni kumshushia heshima Diamond, kwa sababu tunafahamu Diamond ndo aliyemtoa Harmonize, na ukiangalia Harmonize kila kitu ambacho anakifanya kinatoka ni chapa ya Diamond, au sio?
Yeah, kabisa.
Na ukiangalia hata sasa hivi video tofauti tofauti ambazo anakuwa anazitoa, hata hii mpya watu wanasema amekopi na kupesti kwa Diamond.
Yeah, kuna vitu vingi
Maanake Diamond ni role model wake.
kabisa.
Ukiangalia pale ambapo amelala kitandani pale, huyu Ibra anampigia simu, ni video ambayo tayari Diamond alishagaifanya na Mbosso pamoja na Lava Lava.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana flow kwenye beat ambayo tayari Diamond kashai flow.
Yaani hata ukijua kuangalia hata katika matamshi ya Harmonize akiwa anafanya interview, yaani jinsi anavyoongea kama mtu yaani unasikiza labda kufanya kwenye kiredio, ukasikia ile sauti anayoongea Harmonize, usione kama nani anayehojiwa, unaweza kufika sio huyu ni Diamond.
Usione.
Kwa sababu mtu anavyo, yani jinsi anavyotamka maneno unaona hapa anapita kwa Diamond. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuseme ni role model wako kwa kila kitu. Na hisi yani nitakuwa tu appreciate kwamba this is my brother, amenitoa mbali, kwa hiyo huyu hapa natamani kufika level zake.
Kweli.
So unajua unaweza ukawa na fans base, umeshakuwa una mashabiki wengi, ukaona sasa basi na mimi kwa sasa hivi siwezi kalinganishwa na Diamond. Lakini Diamond Alikiba bado inabidi tu waheshimu kama ni wasanii wakubwa kwa Tanzania.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo natamani kufikia level zake za hao watu kama wale, kwa sababu washatengeneza majina toka zamani.
Kweli. Kweli.
Kuja kumchukulia Alikiba, katoa wimbo na R. Kelly kitambo sana. Kwa hiyo kitambo sana kule kwa Alikiba alionwa akiwa bado, yani akina Harmonize hata hawajulikani walikuwa wapi.
Kitambo.
Kwa hiyo yule ni msanii mkubwa, nitakuwa ni legend, nitakuwa mheshimu. Umeona? Lakini sio kwamba uweze kunifananisha na msanii wote kutoka Tanzania. Ah, nakosea.
Anakosea. Na Harmonize maana yake ni kwamba yeye pale alipo, unajua waga anajiona ni mtu fulani hivi ambaye tayari kashavuka boda, na ukiangalia hata mazungumzo yake anasema kwamba yeye pale alipo tayari kashatengeneza family, yani ile family bond, yeye pamoja na Burna Boy, au sio?
Yeah, sure.
Ya, ndio maana kila kitu kuna utani sasa hivi hata kule Instagram ukipita unakuta watu wanasema Harmonize bwana, kila anapoongea utasikia unajua Burna Boy alisema, Burna Boy alisema, kila kitu Burna Boy alisema. Kwa hata sasa hivi ukiangalia hata watu wakiwa wanaanza posti za Harmonize wanakuwa wanaanza kusema kwamba mzee wa Burna Boy alisema, leo bwana akasema hiki na hiki na hiki.
Yeah.
So design kama anikataa sana nchi yake, yani
Yeah, akuwa anautukuza nje. Kwa hiyo mshikaji kikweli Burna Boy wameshatengeneza bondi fulani hivi na Harmonize, ya wana ushikaji mkubwa sana kwa sababu kuna kumbuka kuna ikwaga kipindi anatambulisha nani Burna Boy albamu yake, Harmonize alimsurprise jamaa.
ushikaji mkubwa. Kweli.
Kwa hiyo alienda Nigeria bila Burna Boy kujua kama Harmonize atakuja.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wameshakuwa washikaji.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo Burna Boy anamkubali sana kijana.
Kweli.
Sasa lakini itakuwa appreciate kwanza watu wako wa kule uliowakuta.
Ban.
Diamond Platnumz kwa mimi kwa upande wangu kwa Harmonize angeendelea kumheshimu kama huyu hapa ni brother kanitoa na ni mkubwa, sijafikia level zake.
Yeah. Kweli.
Kwa sababu ukiangalia hata video za nje, wasanii wa nje ambao Diamond alishafanya, Harmonize hajafikia hata nusu.
Kweli.
Yeah, sure.
Na ukiangalia kweli kabisa hiyo umeongea point, ukiangalia ni wasanii wengi sana ambao Diamond kashafa, Rick Ross,
Wasanii wengi sana wakubwa, yani tukichukulia Nigeria, wasanii ambao
wakina Ne-Yo, wakina Morgan, watu wakubwa kweli.
kwani kwa wasanii tu wa Nigeria kwanza ambao kashafanya nao Diamond collab.
Unajua hata wasanii ambao sasa hivi Harmonize ana hang nao over, si ndivyo? Ni wasanii ambao kakutanishwa nao na Diamond.
Na Diamond Platnumz, yani kapita mle kwa Diamond. Nahisi labda nanili Burna Boy tu ndo Msanii ambao Aitengeneze mwenyewe, lakini wengine wote ukija kuchukulia Wizkid, Davido, Diamond kaanza nao Tiwa Savage, wote yani wasanii ambao Diamond Yemi Alade, Diamond kaanza nao zamani sana kama Yemi Alade kitambo sana kule katoa, yani kipindi Diamond anatoka akatembea nao wale wasanii akatoa nao ngoma.
Alitengeneza mwenyewe. Wizkid, Davido, Kina Yemi Alade. Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa kuna wasanii wakina South Africa, wakina AKA, kuna kwa Diamond kifupi tu nitakuwa mkubali kwamba huyu hapa kashaniacha na mimi nitamani kufikia katika hatua yake aliyofikia.
Kweli. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.